Timu nayocheza nayo mimi Real Madrid kapasuka 2-1.
Timu gani?
Al Tripoli 2-1, Madrid anapasuka. Vini ndani, Cruz ndani, wamepasuka 2-1.
Yeah.
Leo wameingia leo hapa. Wanakuja kupasuka vibaya. Mavambo amecheza mechi hizi, Tanzania ndo wanasumbua. Hakuna fundi mpaka sasa hivi anasumbua kama Mavambo.
Debora Fernandez Mavambo.
Kiungo hatari. Kiungo hatari.
Ana pacha tatu za uraia. Ana Zambia, ana Kongo, ana Brazil. Dibla Kongo, Mavambo Zambia. Umenielewa? Fernandez Brazil. Blaza leo ubaya ubwela leo ndo kinanuka mzee wa kazi.
Ubaya ubwe.
Kutoka Komoro nimeingia jana hapa. Niko na wanangu hapa.
Bwana semaji, mbona mambo amekutupia mpira wewe? Maana wanakuamini nini?
Blaza nimetumia gharama kubwa paka.
Huwezi kuanguka.
Yaani gharama niliyotumia hapa mpaka nafika hapa. Mzee ni hatari. Leo kwanza nilikuwa na chat na mchezaji ambaye yuko sasa hivi Simba, Elie Mpanzu.
Ila kuja kuiona Simba.
Yaani hata sasa hivi nampigia na namba ya Tanzania, na simu ndogo nampigia na anapokea. Nikiamua kumpigia anapokea. Mpanzu yuko jezi namba 7.
Kashaingia.
Yuko juu hapo mzee.
Amekaa.
Hasa leo sasa umenioji la hujauliza. Unajua leo Kagoma.
Kagoma na jambo lake. Kagoma ndio Kagoma.
Leo ndo siku ya Kagoma. Kagoma, Kagoma kwenda. Kagoma, Kagoma kwenda. Yuko uwanjani leo.
Hiyo kabusi kagoma kwenda.
Wanasema mchezaji
Leo uongo baba sana, ubaya ubwela tu.
mnamtaka mchezaji wa ana mkataba
Nani ana mkataba?
Bwela tu.
Kagoma.
Blaza, mashabiki wa Simba wote wana elimu. Simba hajawahi kushindwa kesi yoyote ya soka Afrika. TP Mazembe si wanatujua? TP Mazembe sisi wanatujua.
Baya ubwela, ubaya ubwela.
Nyange Kaburu. Tunaenda kuchukua pointi 3, sisi naenda kucheza klabu bingwa.
Zidi ya Mazembe hiyo.
Unaikumbuka lakini?
Ndio.
Zidi ya Mazembe.
Sasa tukutane baadaye uwanjani mzee.
Lakini yasije yakatokea kama yale ya Yudisong.
Blaza, Simba sasa hivi.
Yasije yakatokea yale ya wale wa Makilikili.
Hakuna Joane wala Yudisongwa.
Blaza, nikwambie kitu.
Ukaondoka hapa kichwa chini.
Nikwambie kitu.
Uelewe nini kimetokea.
Tulipotoka kucheza huko Libya. Unapajua Libya? Gaddafi alipokuwa kule, nchi yenye pesa. Mabululu analipa milioni 150. Anakataa, anasema yule Hamza sio Mtanzania. Mbona ananikaba vile? Sio Mtanzania. Sasa leo sasa anaenda kutana moto. Hapo naenda kuwakaanga mzee.
Wamekunywa maji ya bendera.
Chuma hizi, chuma hizi.
Tatu.
Upo utanipigia simu.
Leo hapo wamekuja na nidhamu hapo.
Wamekula maji machafu.
Unasemaje?
Isipotokea goli tatu inakuwaje?
Msimu wa masika mvua hainyeshi kweli?
Wapi uliona?
Ujeuri unaitoa wapi? Simba hii.
Blaza, timu ninayo. Timu ninayo. Na leo nataka kugundua leo. Kabla hujaangalia jezi, angalia wachezaji viatu watovaa. Ile sio kapeti mzee. Ile sio kapeti, ile ndo nyasi OG yenyewe. Uwanja ambao unaweza kuja kucheza finali hata kombe la dunia ni huu. Ukivaa viatu feki umeteleza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee, hapa ni burudani leo.
Sawa.
Dibla Fernandez Mavambo, njoo muangalie anafanya waka.
Umemshuhudia Clatous Chota Chama.
Katikati anaficha
Blaza, mwaka 1998 kuna mtu anaitwa Petiti pale Uingereza, ndo Mavambo sasa kadondokea Tanzania.
Mwamba wa Lusaka. Sawa. Umemshuhudia Clatous jana akimgalausha mtu chini.
Clatous mimi sio nimemshuhudia, mimi nimeanza kummiliki mimi, yule kaja kujifunza mpira Simba.
Kumtumia, umeanza kumtumia.
Yaani nimeanza kumfundisha mimi mpira hapa Tanzania ndo kaenda huko. Sasa na Kagoma naye sasa wanamtaka, wasubiri afikishe miaka 40 watampata huko.
Hujamisi Clatous?
Nani mimi?
Triple C.
Blaza, Mavambo umemwona?
watu wanaoficha pengo.
Mavambo umemwona Mavambo?
Mambo yale alikuwa anafanya Simba yale.
Ah, ba hamna. Kafanya lakini amefanya, lakini sio kwa kipindi hiki. Dakika 90 watu wanatembea. Tumecheza kule nje, wameongoza dakika 8, zimecheza dakika 15. Simba anautaka mpira mwanzo mwisho. Unasemaje? Una swali lingine?
Bana ndugu yangu shukrani. Mpaka watu wanagalauka chini. Mambo yale alikuwa anafanya Simba yale. Hujamisi kweli?
Hii Simba inatia furaha sana kwa sababu hata huyu mchezaji unapomzungumzia ametokea wapi?
Katokea Simba.
Ametokea Simba. Kwa Simba ni klabu kubwa, inasajili nambari moja wachezaji bora barani Afrika, hata Ulaya wanafahamika.
Wakina Pape Ousmane Sakho hapo nje sasa hivi, timu kubwa.
Hata Samata
Kwa hiyo ina maana huwezi kuifananisha Simba na watu nani ambao ni tofauti na Simba.
kaenda
Simba bado inakuwa ipo juu na lenki yake hakuna mtu ambaye yote anaipata.
na hakuna kigeni Yanga
Yeah.
Wanasema mnateseka kuona X anafanikiwa.
anachofanya.
Maana watu wanasema kwamba X ni ngumu sana kufanikiwa, asipofanikiwa unajisikia raha. Lakini X kama anafanikiwa hivi huko, anafanya vitu vikubwa.
Ni maneno. Hayo ni maneno tu.
Anaipeleka Yanga makundi.
Hayo ni maneno. Sisi tunaangalia jambo letu, wana Simba tumekuja kuisapoti Simba kwa kazi moja, na leo ni mchaka mchaka. Unapokuwa umekubali kukata tiketi na ukaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lazima hakuna kupoa, ni kuamka kuliamsha dude. Na leo wale mabaniani wote leo tunachochea moto, leo ni kuungua, yani leo ni kufa, yani leo yani wale mabaniani wale nazungumza mabaniani ni wale watu ambao wanaokufa na kuchomwa moto.
Kidogo kidogo.
Sasa leo kazi yetu sisi ni kuchochea nini? Kuchochea kuni. Kwa hiyo tunasubiri dakika 90 za muamuzi, ikiwa Simba ishapata magoli 3-0. Yeah.
Bwana, watu wanajiuliza maswali mengi sana. Je, Simba itaweza kwenda hatua ya makundi? Kwa sababu Al Ahly Tripoli yeye anahitaji sare ya magoli yoyote ile ili mradi aweze kwenda makundi kwenye uwanja huu wa Mkapa. Wewe utakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba hawezi kwenda hatua ya makundi?
Kwa timu gani?
Kwa hii Simba ya Mutale,
Kiafrika hiyo timu unazungumzia wewe ipo nafasi ya ngapi?
Al Ahly Tripoli wana historia yake kidogo
Historia ipi? Naomba unipe ipi?
Tushawakanda sana.
Simba ishacheza na vilabu vikubwa, ishacheza na Wydad Casablanca, ishacheza na Al Ahly hapa, ishacheza na timu kubwa. Unataka useme mtoto mdogo? Sasa leo ndio nataka nikuonyeshe kwamba Simba huwa siku zote anaigwa. Simba hamuigi mtu. Tunataka kumfundisha kimpira, tunataka kumfundisha kinizamu, na pia tutamkaribisha katika uwanja Benjamin Mkapa pasipokuwa na fujo yoyote, kwa amani na usalama, na pia ili atakapokuwa amefungwa na Simba huyu huyu aliyomdindia kule, aliyomfanyia fujo kuturushia chupa. Sasa sisi tunataka tumfundishe kwamba Tanzania ni amani na mpira unachezwa, lile pira pira telezo lile. Pira mtelezo. Tunasema pira mtelezo. Sasa leo kama ikiwa ni mpira mtelezo, tunataka leo tufanye kazi kubwa sana ili tuweze kuwaaminisha baina na watu wengine kwamba Simba msimu huu imesajili wachezaji wakubwa sana. Yeah.
kile ambacho kimetokea. Watu wamekuja hapa na mabouncer walivyotua pale airport. Na leo hii kidogo tunaona hapa ulinzi umeongezeka. Au inawaga hivi siku zote? Kana mimi nimekosea.
Haiwagi hivi. Wao wamekuja kishari, lakini sisi tunawaambia mpira wa Tanzania hauna shari.
Hauna shari.
Hauna shari. Waje wanavyokuja, sisi tutawapokea vizuri. Tuwaambia karibuni uwanja wa Taifa. Tunawapa kila kitu wanachotaka, lakini kivyovyote vile lazima wapigike. Kupigika huko ndio wanapigwa magoli mengi. Umeona bana, lazima wapigwe goli nyingi. Kuwapiga zaidi kwingine ni kuwazomea tu. Lakini sisi shari hata kifuniko hatuwezi kutupa uwanjani. Wao waje wanavyokuja, lakini hapa ndio uwanja wa Taifa, tunaambia karibuni sana.
Bwana, watu wanazungumza mengi sana kuelekea mchezo wa leo. Simba Sports Club, kama vile watu wanaona michuano hii kama mstahili kuwa kwa michuano hii ya shirikisho. Na mlisemaga miaka miwili nyuma kwamba kipindi kile Yanga anacheza shirikisho mlisema kombe la luza, kombe la waliofeli, kombe la walioshindwa. Safari hii na wewe upo kwenye kombe la walioshindwa. Unaweza kuzungumziaje kwamba huku kuna vibonde sana ama vipi?
Hapo hapo. Hili kombe lingekuwa la luza hapa Tanzania hapa katika hivi vilabu viwili, nani ana hilo kombe? Nijibu wewe, nani ana hilo kombe? Hakuna. Kwa hiyo kama hakuna, hili kombe bado litabakia kuwa kubwa tu. Hili kombe ni kubwa tu kwa sababu hamna mwenye nalo. Yanga hana, Simba hana. Kwa hiyo ni kwa maneno, na hivi kombe lina hadhi yake.
Watu wanajiuliza kwamba mtaweza kufanikiwa kufuzu. Kwa maana watu wanasema kwamba michuano hii mlisema kwamba huku kuna vibonde. Walicheza na Marumo mkasema Marumo ni vibonde.
Sasa safari hii na nyinyi mmepewa na Al Ahly Tripoli, ni kibonde au mzuri?
Kombe hili la sasa hivi tunaoshirikisie lina majanti wengi sana, tofauti na lile lililopita mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa kuna rais sana, walikuwa wanateleza, yani kama ganda la ndizi walikuwa wanateleza. Lakini light na wenyewe wangedondoka sasa hivi upande huu, kungekuwa kuna nani? Kungekuwa kugumu sana.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Simba ambao bado wako nyumbani wanajivutavuta?
Mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani, yani kwanza wanakosea sana. Sasa hizi wangetakiwa uwanjani, tujaze uwanja, tuwaangamize hawa. Kwao unaona wanavyojaza uwanja kule. Kwao wanajaza uwanja sana. Sisi sijui tunafeli wapi. Walioko nyumbani wote ni sasa hivi ni kuchukua Uber faster waje uwanja wa Taifa. Tumalize jambo letu.
Kazi kazi. Bwana, shukrani.
Asante sana.
Kazi.